Unaambiwa kwamba Mo haelewi inakuwaje kuwaje ndani ya Simba Sport Club. Ni kivipi Mo haelewi inakuwaje kuwaje? Bana, mimi nikushukuru wewe mpenzi msikilizaji, lakini pia mtazamaji wa Dream Online TV popote pale ambapo unapatikana, iwe ni ndani ama nje ya Tanzania, basi tunashukuru kwa kutupa muda wako na kuweza kuzifuatilia habari zetu zote hususani kutokea katika anga za kimichezo. E bana, nikukumbushe tu kwamba korona ipo na jikinge, jitahadhari na ugonjwa wa korona kwa kuwa ni hatari. Ni namna gani unaweza kujikinga? Basi ni unaweza kutumia maji safi na salama tiririka na sabuni kuweza kunawa mikono yako kila wakati, lakini pia kutumia barakoa pale tu ambapo unaweza kutoka. Alikadhalika kuweza kukaa nyumbani kama basi huna umuhimu wa kutoka, kutumia sanitizer kama ipo ndani ya uwezo wako. Kwenye habari kamili kuhusiana na Mo ni kwamba Mohamed Rashidi, mshambuliaji wa Simba Sport Club anayekipiga kwa mkopo ndani ya JKT Tanzania, amesema kuwa bado hajazungumza na mabosi wake kuhusu hatima yake ama hatima ya mkataba wake. Mo Rashidi alisajiliwa na Simba msimu wa 2018 2019 akitokea ndani ya klabu ya Tanzania Prison ambapo basi maisha yake ndani ya Simba hayakudumu kwani alitolewa kwa mkopo kukipiga KMC na sasa yupo JKT Tanzania. Akizungumza na Dream Online TV, Mo Rashidi alisema kuwa kwa sasa mkataba wake unakaribia kuisha ndani ya Simba ila hajazungumza na mabosi wake. "Nipo kwa sasa ndani ya JKT Tanzania kwa mkataba wangu na mkataba wangu unakaribia kuisha, msimu ukiisha tu nami namaliza mkataba wangu, na bado sijaitwa mezani kuzungumza na Simba kuhusu mkataba wangu. Kwa sasa naendelea na mazoezi binafsi nikiwa nyumbani kutokana na kujikinga na virusi vya korona, na wasi na wengine waendelee kuchukua tahadhari," alisema Mo Rashidi. Bwana, najua utakuwa unajiuliza Mo Rashidi ndo nani na imekaa vipi? Ndo hivyo, kama ulikuwa hujui, kuna mchezaji ambaye anaitwa Mohamed Rashidi ambaye basi ni mali ya Simba mpaka sasa hivi, lakini aliondoka na akaelekea KMC. Alikadhalika basi kutoka ndani ya KMC akaenda JKT Tanzania na mpaka sasa hivi yupo JKT Tanzania. Lakini anajua labda ataitwa kwa ajili ya mazungumzo kwa ajili ya kuendelea kuwa mchezaji halali wa Simba ama vipi, lakini yeye kama yeye mpaka sasa hivi anasema hajapata kuitwa ndani ya klabu ama hajapata kufanya mazungumzo yoyote ndani ya klabu ya Msimbazi na mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu huu hapa. Kwa hivyo mara baada ya mkataba wake kuisha, ana uwezo wa kufanya mazungumzo na klabu yake yoyote, na klabu yoyote kutokea hapa Tanzania, lakini pia kutokea nje ya Tanzania. Na ikumbukwe kwamba basi kwa sheria na kanuni inaruhusiwa basi kabla ya miezi 6 mkataba kumalizika, yani ikiwa imebaki miezi 6, kuna uwezekano wa kufanya chochote kile. Mazungumzo yanaruhusiwa. Yeye hajapata mazungumzo kwa Simba wala popote pale mpaka sasa hivi yupo ndani ya JKT Tanzania. Kwingineko ni kwamba Aishi Salum Manula ameweza kukaa langoni kwenye mechi 21 za Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo ni sawa na dakika 1890, na hawa hapa basi ni wakali watatu ambayo wameweza kumtungua Manula ndani ya 18. Ametunguliwa mabao 10 akiwa na wastani wa kutunguliwa bao moja kila baada ya dakika 189. Mabao matatu yametunguliwa nje ya 18 na washikaji zake waliomtesa ni Edward Songo anayekipiga ndani ya JKT Tanzania, ilikuwa ni uwanja wa Uhuru. Lakini pale Taifa ametunguliwa mara mbili na washikaji wake wa kwanza akiwepo Mapinduzi Balama, kisha akakutana na Mashuti ama mtoa mashuti kutokea ndani ya Yanga. Hapa namzungumzia Bernard Morrison. Hizo ni tetesi tu ambazo nimeona nikusogezee and the way.
ujue basi imekaa vipi, kwa kuwa napenda sana wao uendelee kuhabarika kupitia sisi Dream Online TV. Lakini pia sababu iliyomfanya Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka kutua Simba, utakuwa ulikuwa unaijua ama huijui? Wacha nikusogezee. Bana Clatous Chota Chama anayekipiga ndani ya Simba Sport Club amesema kuwa sababu kubwa iliyomfanya akubali kujiunga na klabu hiyo ni malengo ambayo walionayo mabingwa hao watetezi wa ligi kuu Tanzania bara. Chama alijiunga na Simba Sport Club msimu wa 2018 2019 akitokea ndani ya Power Dynamo ya Zambia, na msimu wake wa kwanza alitoa kombe la ligi kuu bara na kufikia hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Clatous Chota Chama amesema sababu kubwa iliyonifanya nikubali kujiunga na Simba ni mipango ambayo niliona wanayo ilikuwa ni bora na walikuwa na kiu ya kufika mbali kimataifa. Hilo lilitokea msimu uliopita ambapo tulifika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, ila ni hatua nzuri kwetu na sehemu ya kujivunia kwa kufanya hivyo. Basi hicho ndicho kikubwa sana ambacho kimeweza kumfanya Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka aweze kujiunga na mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara. Hapa naizungumzia Simba Sports Club. Wacha nitoke Msimbazi na nielekee kule kunako Jangwa ama Jangwani, ambapo unaambiwa sasa Yanga washindwe tu wenyewe kwa matambo haya ya mabao ama kwa mtambo huu wa mabao. Sasa Yanga washindwe wenyewe kwa Obrey Chola Chirwa. Unaweza kusema kuwa ameshaingiza mguu mmoja baada ya uongozi wa timu ya soka ya Azam kuanza harakati za kumtafuta mbadala wake. Imeelezwa kuwa Azam wanamtafuta mbadala wake kutokana na mchezaji huyo kudaiwa kuwa katika harakati za kuondoka klabuni hapo na kurejea Yanga, sehemu ambayo alicheza kwa mafanikio makubwa. Mkataba wa Chirwa na Azam unamalizika mwishoni mwa msimu huu na amekuwa akihusishwa na kutaka kurejea Yanga ambayo ndiyo ilikuwa klabu yake ya kwanza kuitumikia hapa nchini. Hata hivyo, inaelezwa kuwa amekuwa akitumia nguvu kubwa ya kushawishi kwa baadhi ya viongozi wa Yanga akitaka kusajiliwa na timu hiyo, lakini amekuwa na mgawanyiko mkubwa. Baadhi ya watu wamekuwa wakisema kuwa sio chaguo lao kwa sasa kutokana na kuwa mtu mpenda fedha sana, lakini wengine wanasema kuwa ni vyema akasajiliwa kwa kuwa mkataba wake ndani ya Azam unakuwa umekwisha na hivyo gharama zitapungua. Star huyo mwenye uwezo mzuri wa kufunga ameshapachika mabao 8 kwenye ligi hadi sasa na ameonekana kuwa kwenye kiwango kizuri zaidi ya msimu uliopita. Amekuwa akitaka kwenda Yanga, hilo limekuwa likitokea kuanzia msimu uliopita. Hata Azam hajaongeza mkataba kwa kuwa anataka kwenda huko. Nafikiria ni mchezaji ambaye anaweza kupatikana kwa urahisi na Yanga kama watamtaka kwa kuwa mwenyewe anataka kwenda huko, alisema rafiki yake wa karibu. Habari za kuaminika kutoka ndani ya Azam zimedai kuwa tayari timu hiyo imeanza harakati za kutafuta mchezaji atakayechukua nafasi yake. Katika kufanikisha hilo, uongozi wa timu hiyo upo katika mazungumzo na mmoja wa washambuliaji wa timu ya taifa ya Ng'ombe ya visiwani Zanzibar. Tumeamua kufanya hivyo ili kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa, hata kama akiondoka basi pengo lake tunaweza tukaliziba. Kuna mshambuliaji mmoja kutoka taifa ya Ng'ombe Zanzibar, tumeanza naye mazungumzo, jina lake kwa sasa hatuwezi kuliweka wazi. Bana, hawezi kuliweka wazi kwa kuwa basi wanakuwa pia wako kwenye kugombania wachezaji especially katika Simba na Yanga. Akijulikana mchezaji fulani anahitajika na klabu ya Simba ama na klabu ya Yanga, mpinzani wake basi anahakikisha kuweza kwamba na yeye anafuatilia nyayo hizo hizo hapo. Hii hapa ni Dream Online TV. Najua umeweza kusikia Sikiliza kwa uzuri habari zote kali kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Ni kusihi tuendelea kukaa karibu na sisi kwa ajili ya updates zingine kuhusiana na habari mbalimbali, especially katika kipindi hichi cha janga la corona, watu wakiwa wame stay home, basi naamini watakuwa wanaburudika na kufaidika na habari zetu wanapokuwa wanazisikiliza, especially ama hususani habari za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania. Basi sisi tunaamini basi tunaweza kukupa burudani ya kipekee.